Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, mambo yanazidi kuwa makubwa na mambo yanazidi kuwa ni mengi sana kunako social medias, na wengi tunamfahamu Juma Lokole ni mtu ambaye anazungumza sana na mara nyingi huwa anazungumza ukweli wala hajivungi hata kidogo. Tunakumbuka miaka kadhaa iliyopita Juma Lokole aliwahi kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Zari. Kifupi alikuwa anamkubali sana, japokuwa mara nyingine alikuwa anazungumza mambo fulani ambayo alikuwa anamuuzi Zari na vitu kama hizo. Na kama jinsi ambavyo tunakumbuka Zari aliwahi kuzungumza kwamba Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye anamuuzi sana, lakini mwisho wa siku Juma Lokole amekuwa akisema ukweli kwamba Zari ndo mwanamke pekee ambaye ataolewa na mzee mzima Diamond Platnumz. Siku ya leo bana, Juma Lokole amefanya kitu ambacho wengi wamecheka sana kunako mitandao ya kijamii baada ya kumposti Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake yule ambaye anasemekana ni mpenzi wake, au sio? Sasa baada ya kuiposti ile picha akaandika caption inayosema nimejisikia tu kucheka. Kila mmoja kweli alitoa maoni yake akiwa anacheka, wengi wakisema kwamba Juma Lokole mbinguni hutaingia kwa sababu umekuwa ukifanya vitu vingi ambavyo wengi wanakuchukulia poa na vitu kama hizo. Kwa hivyo issue ambayo imeifanya Juma Lokole, wataalamu wa mambo tumeichukulia tofauti kabisa. Kiufupi ni kwamba hapa kuna issue kubwa ambayo inaendelea kati ya Zari pamoja na mzee mzima Diamond, kama jinsi ambavyo tumekuwa tukikuhabarisha kwa muda mrefu kuhusiana na mahusiano haya. Hivi karibuni ndoa inafungwa Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Mpaka sasa Zari the Boss Lady hana mahusiano tena na ule mshikaji wake ambaye walikuwa naye, na kama jinsi ambavyo tumekuwa tukikuambia kwamba wale walikuwa na biashara tu wanaifanya, kulikuwa na hamna mahusiano yoyote yale kama jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria, na ndio jinsi ambavyo ilivyokuwa. Kwa hivyo kitendo cha Juma Lokole kuweza kuiposti hiyo picha ya mtu wa Zari the Boss Lady wakiwa wako pamoja ni kitu ambacho kila mmoja amekichukulia tofauti na kuamini kwamba ni kweli hawa watu kwa sasa hawana ukaribu kama jinsi ambavyo tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa yuko kwa mzee mzima Diamond, wamerudiana rasmi na mipango ya ndoa ndo kama hivyo inapangwa. Bwana, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake katika haya, ambapo Juma Lokole baada ya kuweza kuposti hilo amekuwa akizungumza pia kuhusiana na mahusiano ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Juma Lokole anasema kwamba kwa muda mrefu sana yeye amekuwa akimshauri mzee mzima Diamond kuhusiana na Zari the Boss Lady, kwa sababu pia amekuwa karibu kwa muda mrefu na Zari the Boss Lady. Tunakumbuka kipindi cha nyuma Zari the Boss Lady kabla ya kuzaa na hata alipomzaa Tiffah alikaa Tanzania muda mrefu sana, alikuwa anakaa na Diamond na vitu kama hizo. Kwa hivyo Juma Lokole alikuwa anamuona, alikuwa anaona jinsi ambavyo alivyo, maisha yake, jinsi ambavyo anaendesha, akaamini kwamba huyu ndo mtu ambaye atamfaa Naseeb Abdul Nyange, au sio? Kila mmoja amekuwa akizungumzia swala hili kunako mitandao ya kijamii na kila sehemu. Sasa familia mzee mzima Diamond inasemaje katika swala hili, ambapo pia tumekuwa tukipata story nyingi kuhusiana na ndoa ambayo itafungwa hivi karibuni kati ya Zari pamoja na Diamond. Lakini je, familia ya Diamond inasemaje? Bi Sandra anasemaje? Esma anasemaje? Watu wa karibu wa familia ya Diamond wanazungumziaje swala hili? Wao wanachukuliaje? Kwa sababu tunafahamu kwamba lazima ianzie nyumbani, na mwisho wa siku ndo watu wengine wafahamu. Kwa hivyo inabidi tufahamu kwamba ni kweli swala hili linatokea au vipi. Kwa hivyo hapa nimeangalia baadhi ya interview ambazo Bi Sandra amezifanya, nimegundua kitu ambacho alikizungumza kwamba ni kweli swala la ndoa ambalo linazungumziwa lipo, na mara nyingi sana pia naye amekuwa akimkubali sana Zari the Boss Lady. Kiufupi ni kwamba Zari anakubalika sana katika familia ya mzee mzima Diamond. Sasa hapa ni Diamond tu mwenyewe aamue labda kutokuoa, lakini kama ni kuoa, hapa ndipo sehemu ambapo ni sahihi, na kila mmoja amekuwa akilizungumzia swala hili. Bi Sandra anasema kwamba yeye anampenda sana Zari the Boss Lady, lakini pia kwa muda mrefu sana wamekuwa wakiwasiliana, wakiongea, wakishauriana vitu mbalimbali, ambapo pia yeye anasubiria tu kuona kwamba mtoto wake anachukua maamuzi gani katika swala la kumuoa Zari the Boss Lady. Lakini anasema kwa upande wake hana tatizo kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu kwa muda mrefu, hana shida yoyote kwa sababu anamfahamu Zari muda mrefu, anafahamu jinsi ambavyo anaiendesha familia yake, lakini pia jinsi ambavyo analea watoto wake. Anasema kwamba ni mwanamke ambaye ana malezi mazuri sana.
Na kitu ambacho anakisema Bi Sandra ni kitu ambacho siku ya juzi baada ya Diamond kuweza kufika, tumeshuhudia jinsi ambavyo alipokelewa. Ni kitu ambacho kina ukweli ndani yake kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anajiweza katika masuala ya kujali watu wengine, lakini pia kumjali mtu ambaye anampenda. Bi Sandra anasema kwamba kama ingekuwa Zari the Boss Lady yuko kama wengine, basi nisingeruhusu aolewe na mzee mzima Diamond. Lakini kama jinsi ambavyo nimemuona miaka yote ni mwanamke ambaye anamjali sana mume wake, anamjali sana mtu wake ambaye yuko naye, basi inaonyesha hata wakioana ndoa yao itakuwa ni nzuri kwa sababu wote watakuwa wanajaliana na vitu kama hizo. Lakini pia Bi Sandra akaenda mbali zaidi na kusema kwamba Diamond ni mdhaifu sana katika masuala ya mahusiano. Kwa hiyo anahitaji kupata mwanamke ambaye atampenda, watapendana wala hawatakuja kuzinguana hata kidogo. Na kati ya wanawake wote hao akasema kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akimwangalia, lakini pia amekuwa akiwalea vizuri sana wajukuu zake. Kwa hivyo anaona huyu ndiye ambaye anamfaa nguli huyu wa Bongo Flava na vitu kama hizo. Lakini kukawa na maoni mengi sana ya wadau wakiwa na maoni katika hili, wakisema kwamba mbona Diamond ana watu wengine ambao wamezaa nao. Hapa wanazungumziwa Tanasha, kuna Hamisa Mobetto. Wadau wakasema mbona kuna wengine ambao nao wamezaa na Diamond, mbona hawa huwazungumzii? Ambapo Bi Sandra alisema kwamba kila mtu huwa na chaguo lake, sio kwamba anawachukia wale ambao walizaa na Diamond, anawapenda sana, lakini pia anawapenda wajukuu zake. Lakini katika swala la kuoa basi lazima azungumze kile ambacho ni ukweli, kwa sababu ameona jinsi gani ambavyo inatokea. Tulishuhudia kwamba Hamisa Mobetto aliingia katika skendo ya kumloga mzee mzima Diamond. Baadhi ya testi mbalimbali pamoja na voice note ziliweza kusambaa kunako mitandao ya kijamii. Ijapokuwa haikuthibitishwa rasmi kwamba ni yeye, lakini kila mmoja alikuwa analizungumzia hilo kwenye mitandao ya kijamii, ambapo pia hata Diamond aliwahi kulizungumzia. Huenda hii ikawa ni sababu kubwa sana ya Hamisa Mobetto kutokuolewa na mzee mzima Diamond, na huenda hii ikawa ni sababu kubwa ya Bi Sandra kumchagua Zari the Boss Lady. Lakini pia kuhusiana na Tanasha Donna, mrembo kutoka kule nchini Kenya, Tanasha Donna Oketch ana mtoto mmoja na Diamond ambaye anaitwa Naseeb Junior. Tanasha Donna alivyoondoka hapa Tanzania, inasemekana kwamba hakumuaga mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba alikuwa amepanga tu kuondoka bila kuaga, bila kumuaga mtu wake ambaye ndiye ambaye alimpeleka kwa kina Diamond na vitu kama hizo. Bi Sandra anasema kwamba Tanasha Donna aliondoka bila kuaga, yani alienda bila kuaga, huku sababu ikiwa ni kwamba alipewa zawadi ya gari alafu Bi Sandra akaichukua ile gari na vitu kama hizo. Na baada ya Tanasha Donna kuondoka na kuelekea nchini Kenya, alifanya interview na baadhi ya radio na television mbalimbali na kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na familia mzee mzima Diamond, ambapo anasema kwamba Bi Sandra alichukua gari ambayo alipewa na Diamond Platnumz. Lakini wengi wanaamini kwamba labda Bi Sandra alichukua gari hiyo kwa sababu ameona kwamba Tanasha Donna kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwa Diamond Platnumz sio mapenzi ya kweli au kuishi na mzee mzima Diamond, badala yake kuna kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hivyo Bi Sandra baada ya kuligundua hilo akaamua kumpokonya gari, ambapo huenda ikawa ni sababu kubwa sana ya Tanasha Donna kuondoka na kuelekea nchini Kenya. Lakini pia hiyo inakuwa ni sababu nyingine kabisa ya Bi Sandra kumchagua Zari the Boss Lady, kwa sababu tunafahamu amekuwa ni mwanamke ambaye amekuwa akijitunza kwa muda mrefu, kwa maana kwamba kumheshimu Diamond na kuheshimu familia yake kiujumla. Na hii pia imeenda viral sana. Kwako sijafahamu una maoni gani katika hili, lakini pia unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na story hii ya kwamba ndoa hivi karibuni inafungwa na vitu kama hizo. Kila mmoja amekuwa akizungumza swala kama hilo. Lakini pia bila kusahau tunafahamu kwamba mzee mzima Diamond yuko Afrika Kusini kwa Zari the Boss Lady. Kule atakaa ndani ya mwezi mmoja kwa ajili ya kuandaa albamu yake ambayo inaachia mwaka huu, mwaka 2021. Lakini pia kwa wale ambao bado hawajasubscribe channel hii, bado hujachelewa, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako aliandikwa subscribe na kisha turn on notification, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.